Exalt your name. Magnify you, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Let us worship the Lord.
Father, we love you, God.
Tuinue mikono yetu tumwabudu Mungu, tunyenyekee mbele zake, manake yeye ndiye ametulinda, yeye ndiye ametuwezesha, ametufanya tukakutana siku ya leo.
And we pray, let this, our Father, Lord, meeting be about you. In the name of Jesus,
Tuinue mikono yetu kwa ishara ya kusujudu, kwa ishara ya kunyenyekea.
as we declare unto you, God, we thank you, God. Thank you, Jesus, oh God.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.
This is my prayer, God.
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Jesus.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.
Jesus.
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, Baba yafike
Yafike
kwako, moyo ulio
uliobondeka
kiu yangu, haja yangu Bwana, nifanane nawe, nifanane nawe, maombi yangu Unifinyange, unifanye kama wewe,
Zala paradagadagadagadia. Zele paradagadagadagadia.
unifinyange,
Lord, may you mold us, oh Jesus. May you mold us, oh God.
nifanye
You are one.
wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Thank you, Jesus. Unastahili sifa zote na heshima. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu haufananishwi na
Rabagadagadagadigadia.
haufananishwi na
chochote Bwana.
Radon sikala
kitu
Unatawala Yesu.
badagadadia.
kingine,
Rebebele sikala baradagada.
Sifa zote.
Manda baradagadia.
Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana.
Sepreto baradagada.
Kuna wa kufananishwa na wewe.
Rabadagada.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu.
mtetezi wa wanyonge,
Zato peregedegadia. Manda kabaradagos peledagada.
Ulinganishi na chochote Bwana.
na kitu kingine,
Unastahili Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu.
na kitu kingine.
Kuna wa kufananishwa na wewe.
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
Unastahili sifa zote Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Yesu. Unastahili Bwana Yesu.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi,
Oh. Haufananishwi.
na kitu Bwana, haufananishwi na kitu Bwana, haufananishwi
Haufananishwi. Haufananishwi.
na kitu kingine. Haufananishwi Bwana,
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba, zote haufananishwi Baba
Haufananishwi.
na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtetezi wa wanyonge,
Oh Bwana, wewe ni Mungu mfalme, unastahili sifa, unastahili nguvu Bwana, na hakuna kufananishwa na wewe Bwana.
haufananishwi na kitu kingine,
Inua jina lako jioni ya leo Mwokozi. Nasema ni asante Bwana kwa maana umetuwezesha Bwana.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na
Asante Yesu kwa maana umetuwezesha Bwana. Asante Yesu kwa maana umekuwa Mungu mwaminifu. Wewe ni mwema.
Yesu, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Bwana,
na kitu kingine.
wewe ni
Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Jehova kwa sababu umetuokoa Yesu, kuwa nasi, umetutetea
Shabadagadagadagadia.
hufananishwi na kitu kingine.
Rabagadagasikeperodagaskito falama.
Mungu mwaminifu,
Antropelefeli baradagasi kepretoria.
unastahili sifa zote na heshima.
Zaka prato sikabaladagadia.
Asante Mungu kwa kutuwezesha Bwana.
Radabagadia suketelegeda.
Thank you God for your grace.
Manda kaprato setefelima.
Tumekuona Yesu ukitutetea, ukitutia nguvu kila
Glorify your name.
Yambaradagadia
Kweli Mungu haufananishwi na jambo lolote.
Bwana, unastahili Mwokozi.
Unafanya mambo ya ajabu.
Wewe ni mwaminifu Bwana katika maisha yetu Bwana.
Unafanya mambo ambayo wanadamu wa kawaida hawezi Unaponya magonjwa sugu, unaponya magonjwa sio wanadamu wanayoweza, lakini wewe Mungu haufananishwi.
Na bado usipotenda Bwana, tutazidi na kukuamini Bwana. Na Bwana usipotenda Bwana, kukuamini Bwana.
Wewe Bwana umesimama, wewe Yesu
Zipokee sifa zote na heshima na
Manda
umetutetea,
utukufu Bwana.
paradagadia
wewe Yesu umetutia
Maana ni zako
celebrete
nguvu, umetutia nguvu
Jehova.
Rabagadagada
mfalme wangu.
Sifa zote na
Zala
Ni nani kama
heshima.
kambre de degadia
wewe?
In the name of Jesus.
Nani kama wewe Bwana?
Rebabagadagadadia Sandele degedegede
Sifu na praise.
Haufananishwi, haufananishwi.
Randa gabaga sikambratelia.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Pigie tu Yesu makofi tunapoenda kumsifu. Pigie tu Yesu makofi. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza,
Anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Nimkimbilia
Kimbilio,
namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Kimbilie nani? Kimbilie nani?
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Ni wakati wa shida, ni wakati wa raha, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Namkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Namkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Ametenda mema Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema Mwana wa Mungu, ndio maana leo nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi
Nampa sifa.
Ametenda mema Mwana wa Mungu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ndio maana mimi leo,
Nampa sifa.
ndio maana mimi
Nampa sifa. Nampa sifa.
ndio maana mimi
Nampa sifa.
ndio maana mimi leo, ndio maana mimi leo,
Nampa sifa. Nampa sifa.
Wapigie makofi. Let us appreciate them. So umetuongoza vizuri. Yeah, so may God bless you and do you good. Naona pia hatuko back sana kwa masomo. May have your seat, may have your blessed seat. Want to appreciate God for this far and for leading us in that session. This juncture, I want to give the one who will be leading us through the word, the moment of word, time, at least akuwe na enough time to deliver effectively, and I know God is going to bless us. So could you please, without any further ado, could you please appreciate Mama Wambui as she comes to minister to us? I'm sure that is for your chief. You can do better than that. You can still do better than that. So karibu sana our mom. We really honor you, and we are ready tonight to tap from what the Lord is going to guide you. One more time, can you appreciate her? Kuona upigi makofi unaenda kuja kuombea neno. All right. All right. Yeah, so can we pray as we welcome her? Father, in the name of Jesus, we want to thank you. We want to honor you. We want to glorify your name. Thank you, Father, for this session of word. We want to commit the speaker of tonight, Mama Wambui, even as she ministers unto us, Lord. May you lead her to your ways, O God Almighty. May every word that comes from you to enter into our life, may from her to enter into our life, may it give light and revelation and wisdom. For that is what you say in the book of Psalms, Abba Father, that you at the entrance of your word, it gives light, Abba Father, Lord. We pray even as she ministers, God, may you lead her, Jehovah God. And we pray the Lord may you be with us till the end of the session. In the name of Jesus, we do pray. Amen. Amen. So karibu.
Haleluya. Kunao wako nyuma na viti hazina watu huko mbele. Tafadhali karibieni, tuwe pamoja, tuwekane joto. Ni kuwaomba tu, karibieni ili tuwe pamoja, ili wale watakuja wamechelewa wajaze hizo viti za nyuma. Kunao bado wako nyuma sana. Karibieni tu. Hakuna kiti ya mtu fulani hapa, yote ni yetu. Umejihisi kukaa peke yako? Si ukaribie, kuja hapa mbele, kuja hapa. Karibu hapa mbele. Mbarikiwe sana. Kwa majina naitwa Susan Ngugi. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nafurahia hii neema ya wokovu katika hizi nyakati, na nafurahia kuchaguliwa na Bwana kuwa mmoja katika huyu ufalme wake. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuja hapa jioni ya leo, na ninaona tu ni kwa neema zake, si kwa vile tu najua kujipanga ama wewe umejua kujipanga. Ni Mungu tu ametuonea huruma akatupa nafasi ili tuje tusikie kutoka kwake, na tunamshukuru kwa hiyo neema. Tena ningesema last Thursday hatukuwa pamoja, lakini nilikuwa nimetoa udhuru, sikutoroka kwa ubaya, nilifungika kwa jambo fulani, lakini kwa neema za Mungu leo amenifungua na tuko pamoja. Bwana asifiwe. Katika hii safari ya wokovu tumetembea na huyu Mungu, na ni mwema sababu anaenda akiniongezea nguvu. Kuna mwimbaji uliimba ingawa mwili ya juu inaenda ikichakaa, Alikuwa anaimba akasema anaamini mwili ya ndani inaenda ikifanyika upya kila siku. Bwana asifiwe. Imekuwa tamanio langu kuendana na huyu Mungu pamoja, tukishauria, akinishauri, ukitembea na rafiki yako, mnaenda mkisemezana na safari haikuangi ngumu. Kwa hivyo nimetamani sana huyu Mungu amenitenda mema, na zaidi ya yote mimi niko salama sana ndani ya Yesu. Na kama vile nilisema wale hawakuwa Sunday, tulikuwa tumeahidiwa na pastor tutakuwa na uchaguzi kwa wale hawakuwa, lakini haikuwezekana. Lakini hilo jambo bado liko, si ati kuna mpangilio ingine, siku ya uchaguzi itatangazwa. Kwa hivyo tuendelee na kuomba na Mungu atatuwezesha kufanya hiyo mambo yote katika mpangilio wake, na yote imletee utukufu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ningetaka tuanze kwa kuongereshana. Sio lazima tuwe tunahubiriana, saa zingine tunaweza ongereshana. Ningependa tuongee juu ya majaribu. Bwana asifiwe. Ningetaka tusome katika kitabu cha Luke 22 verse 39. Roni, uko? Acha kuniangalia na macho ya chini na kuona mahali huko. Chukua microphone usome. Si ati wale wengine hawezi wakasoma, ni vile unajificha. Nataka ukuje mbele. Uje uchukue microphone tu tafadhali utusomee Luke 22:31. Na kichwa ya kuongeleshana kwa jioni ya leo nimeandika Trials has limit, but Jesus is interceding for us. Trials has limit, but Jesus is interceding for you. Wacha niseme mimi, interceding for me. Chapter ni like karaidi kamoja tu ka 31, Luke 22:31.
And the Bible says, "And the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you, that he may sift you as wheat."
Amen. Rudia soma 32, sorry. Fikisha 32.
Luke 22, 31 to 32, it says, "And the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you, that he may sift you as wheat.
31, 32.
But I have prayed for you, that your faith should not fail. And when you have returned to me, strengthen your brethren."
Amen. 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 Hii ni neno lilisemwa na Jesus. Alikuwa anaambia Simon, Simon, Satan has asked to sift you as wheat, but I have prayed for you that your faith may not fail. Bwana asifiwe. Hii ni wakati Yesu alikuwa anaambia Simon, anamwambia shetani amemwombea ruhusa ili atingizwe kama ngano. Lakini akamwambia jipe moyo, sababu nimekuombea, imani yako haitaisha. Bwana asifiwe. Saa zingine tunapitia kwa mashida, unatingizwa, una shake, kuna kuanga na shake, unatingizwa kama vile ngano. Si unajua ngano inatingizwa hivi ndio itoke uchafu ianguke ibaki ngano. Bwana asifiwe. Unatingizwa, unatingizwa, unafikiria kai, kweli Bwana yuko, ananijua, kweli kunaendaje? Nataka nikuambie kwa jina yako sasa, sitakuita Simon, nataka ujiite jina lako. Useme hata kama shetani ameniombea, najua Bwana ananiombea, imani yangu haitatingizika. Bwana asifiwe. Saa zingine unafika unaona kama umefika mwisho, na katika hayo mambo yote Bwana anakuanga mwaminifu sana katika majaribu, katika hiyo nyakati. Saa zingine hata hakuna mtu anakuelewa, hata wewe mwenyewe saa zingine haujielewi. Unaangalia pande hii, unaona kama milango imefungika, unaangalia side hii, unaona majaribu inakufuata side hii. Lakini ningetaka kuongea na roho yako na yangu, nikuambie Mungu ametuombea, hatutaisha katika hiyo shida. Bwana asifiwe.
Inaweza onekana kubwa, hata hatuielewi. Hata ukiambia mtu, unajua ukieleza mtu shida yako hashiki, sababu si yeye, ni wewe. Bwana asifiwe. Sasa nikikwambia naumwa, si tu utasikia tu nimeumwa, lakini kuumwa nani anaumwa? Si ni mimi. Lakini Bwana amesema ametuombea, hatutaisha sababu yeye ametuombea, imani yetu isikapungue. Bwana asifiwe. Katika hiyo majaribu za zingine Mungu anatakanga to be separated that real and what it is not in you. It is separate what is real and what not in you. Bwana asifiwe. Inakutenganisha wewe na mambo yale ya kujifanya. Unajua sasa ukishekiwa hivyo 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 unabaki wewe. Unabaki wewe na imani yako na vile unajuanga na Mungu wako. Bwana asifiwe. Unatingizwa, unashindwa, nitabaki, nitasimama ama kutaenda aje? Nikitaka nikuambie hautaisha. Hata wale wengine walitingizwa na wengine wakatingizwa zaidi yako na wakasimama. Wakati hiyo unatingizwa, inakuwaga a painful lesson. Hiyo lesson inakufunza aje? Unapatana na mashida, unaona hii ni kitu katika training ya wanajeshi. Mimi si mwanajeshi, kwa hivyo nitakwambia ile nimesikia. Kuna kuwaga na training nyingine wanafanyiwa. Ati sasa huyo mtu anafikanga mahali hakuna kitu aonangi ngumu, haogopi, inamfanya awe strong. Hata unaweza fikiria hata kwani saa zingine unashindwa, ndio wanapelekangwa huko wanafichwa. Ile training wanapelekangwa inawaharden, wanakuwa strong. Wanafunzwa ati mtu anaweza kaa siku kama tatu hajaoga. Naoni hiyo kaa ni kitu. Mimi nikiambia nikae siku kama hizo nitashindwa ai. Hakuna ati kurudi nyuma, hakuna sijui kufanya nini, ati kuretreat useme ukiingia huko si ni kufuata maagizo. Naye huyo mtu akitokea hivyo, anatokea akiwa askari wa dunia. Sasa nasi tuko katika training ya Mungu ili tuwe askari katika hii ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo painful lesson inakuanga ya kukuharden. Sio kila kitu inakushtua, sio kila kitu inakuweka chini. Saa zingine unakaa gumu hivyo kama mawe, unaona ni wewe, si ati uko na nguvu, lakini Mungu amekupitishia mambo fulani. Sasa hii kaka kakikuja, Bwana asifiwe, inakufanya tena, it makes you grow, unakuwa. Unajua sasa yale mambo inaweza subua katoto ka, sasa nitatumia katoto ka nani? Nitatumia, wacha nitumie katoto ka pastor. Huyu unajua huyu hawezi akakwasika. Kitu kale kanaweza sumbua kale katoto kadogo Jerry wa pastor. Sio kitu ya kusumbua Betty, sababu Betty amegrow. Si ndio? Sasa Jerry anaweza ambiwa hata nunuliwa sweet ama snacks akasirike. Lakini kwa Betty snacks si kitu. Si amegrow. Ni hivyo tu tunaendelea tukigrow kwa Mungu. Sasa vile unakuwa, unajua kumtegemea Mungu ni kufanya, ni kuwa aje, kumwaminia Mungu maisha yako wholeheartedly, unapeana maisha yako liwe liwaro. Ni mahali unafika unasema kama ni kukufa nikufie kwa Mungu, kama ni kupita nipite na Mungu. Bwana asifiwe. Unakuwa na stamina yako wewe mwenyewe, sio ya pastor na sio ya mwingine, ni yako wewe mwenyewe. Unaweza sema no to ungodly na unaweza sema yes to the godly. Bwana asifiwe. Unatrainiwa kuwa mtu strong, una grow, unajua kutenganisha mambo. Unajua mtoto hajuagi tofauti ya mambo. Sasa unaweza pata mtoto amekalia maji, anajichafua na maji, anajipakanisha uchafu. Sio ni mtoto. Sasa unapo grow, unajua kujiondoanisha na mambo zingine zile chafu chafu za maisha. Sababu tumegrow sisi, tumekomaa, tumeanza kuwa watu wakubwa. Sasa wewe unajua kutofautisha uchafu na kitu kisafi. Unajua kutofautisha dhambi na kukaa na usafi mbele ya Bwana. Bwana asifiwe. Hakuna mtu atashida akikufundisha ati niambie sasa Mama Wambui unajua kufanya hivi. Umegrow, unajua kutofautisha mambo. Nayo imani yako it get refined like a gold in fire. Inachomwa. It is being refined. Kurefiniwa ni kufanya, si ni kusafishwa kama vile gold inasafishwa na moto. Sasa hiyo imani yako ni vile tu unajifunza kumtegemea Mungu na kukaa katika Bwana. Si ati ni kusukumiwa, si ati ni ile tulikuwa tunaongea siku ingine ati sasa wewe ni mwokovu lazima uchungwe kama kondoo, ati uwe unaangaliwa kila saa.
Ni mwokovu amejisimamisha, amejua wokovu wako umerifainiwa. Sasa umejua kujisimamisha wewe mwenyewe. Hata tukisema mimi Mama Wambui siku ya leo nimeenda UK, watu hawatakuwa na shaka ati Mama Wambui sasa akienda huko sababu hakuna mtu anamuona ataanza kujichanganyisha. Sasa nimejua nimegrow, imani yangu imenifainiwa, imekuwa strong katika Bwana. Nayo hiyo imani itanisaidia kujisimamisha mimi mwenyewe. Sasa tumegrow, hatutaji kushikiliwa saa yote kama tutoto. Najua sasa nikienda na mtoto lazima nimshike mkono, akienda kwa barabara namwambia toka kwa barabara. Ni hiyo tu. Sasa tumegrow, tukikua kwa Mungu tuna grow ya kwamba wewe mwenyewe unajua ukitenda dhambi na unajua ukienda na njia safi. Sio ati kuambiwa na kuuliza, ati unaweza niuliza na kufanya hivi ni vibaya na anakuongea. Unajua sababu wewe umekomaa. Hiyo imani inakusaidia kumtegemea Mungu. Katika hii maisha unaweza kuta mambo inakutingiza kama sisi wanarika, wacha tuseme umemaliza masomo, kazi haipatikani, unatingizika, kunazo mipango ingine ya kidunia ya kuenenda hivi, ya kupata hivi, lakini katika imani ya Bwana vile umekuwa umegrow, sasa umejua kutegemea Mungu liwe liwalo, hakuna namna ya kufanya shortcut. Bwana asifiwe. Hata kaa uchumi iko aje, tuseme, nilisema siku ingine, ile training mtu anapatanga inafanyanga ile training unajifunza saa hii ndio itakusukuma hata ukiwa mzee, hata ukiwa mama. Bwana asifiwe. Tujambo twingine tudogo tutue tunakusumbua kama mtoto. Sisemi wewe ni mtoto, si nikuongea naongea, nasema. Kuna siku ingine kasichana kangu tulikuwa tunapika tukakosa kitunguu. Nikamwambia mimi siwezi enda duka usiku. Kitunguu si kitu ya kunisumbua. Si mimi nimekoma kitunguu. Nikamuuliza, akacheka kakani, nika shosho. Kaniambia shosho tupike bila, nikamuuliza, we ngoja nipike uniambie. Nikamwambia sasa mimi siwezi kasumbuliwa na kitunguu na ni usiku, siwezi omba. Hii ni kitu ya kupika chakula bila hiyo na tukule na iwe sawa. Si mimi nimekomaa sasa tu vitu tudogo tudogo hizo sababu ya umri. Sasa hiyo ni umri imenisukuma, si ndio? Nawe nakwambia jifunze kuwa usumbuliwi na tu vitu tudogo tudogo. Hii mambo ya dunia wasichana isikusumbue. Tulia kwa Bwana, kwa Bwana kuna mpangilio. Mbele iko sawa kabisa. Hebu nikuambie, unaweza ona siku ya leo uko chini sana, lakini hujui ya kesho, kesho yako imeshikiliwa na Mungu. Ila tu kama utakubali tu imani yako ipandwe vizuri ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na inapopandwa mbele yake kuna mavuno. Mswahili anasemanga mvumilivu. Hiyo ni ukweli. Hata kwa Mungu kuna hiyo tu. Watu wote hawakuanzia mahali moja. Kila kitu ni kama vile mtoto anazaliwa ana grow. Kubali ku grow spiritually, hata vile una grow kimwili, hata kiroho kubali kukua. Tutue unasumbuliwa na tumambo tudogo tudogo, ati unapata sasa nitatusema kama tugani. Tuseme, wacha niseme ati kaa leo sijashukwa nywele, hiyo ni kitu ya kunisumbua nikose kuja kanisa. Najua kuna mama mwingine alikuwa, hata si mama, ni, haya wacha nisimtaje. Yeye akikosa pesa ya nywele anakaa kwa nyumba. Huyo ni mtu amekomaa. Uchane nywele ushike aje. Kwanza siku hizi mambo imekuwa rahisi. Hakuna kitu ile inasemekana ati ndio uko fashion. Unyoe uko sawa, ushuke uko sawa, uishike hivyo uko sawa. Yote iko sawa siku hizi. Napendezwa sana hii maisha yenu ya Gen Z. Si ya kustuliwa na kitu. Uvae Crocs uko sawa, unaweza hata panda ndege na uende. Hiyo si kitu ya kukushtua. Ukiwa kiatu imeraruka iko na kashimo, vaa Crocs, kuja kanisani, kaa kwa Bwana na imani. Mpango wa Mungu ukifika utavaa hiyo unatamani. Bwana asifiwe. Usikafanye tu vitu tudogo tusumbue imani yako. Tu vitu tudogo tudogo. Na ni tule tu tudogo hata Mungu anashindwa. Sasa huyu anasumbuliwa na mambo madogo na mambo makubwa yako mbele. Sasa acha tuseme kaa hii Becky aanze kusumbuliwa na hii inaitwa aje? Earrings. Ati kamoja kamepotea. Sasa utaweza kusumbuliwa na ka earrings kamepotea, hata utaweza kuona maisha yako ya baadaye. Si ni kuombea maisha ya baadaye, unaweza kuja hata na moja. Hakuna mtu atakuuliza. Hata moja unaweza kuja nao. Tuseme moja imepotea, sasa uchelewe kanisa ukitafuta moja. Kuja na hiyo moja umepata.
Acha kuwa unasumbuliwa na tumambo dogo dogo hivyo. Kuwa kiroho na kimwili na kiakili. Bwana asifiwe. Ili tuweze kukaa katika mpangilio ya Mungu. Katika Romans 8:28 inasema we know all things work together for those whom love him and called for his purpose. Bwana asifiwe. Mambo yote inatendeka kwa wema kwa wale wanaomwamini na kwa sababu yake. Sasa tukifika hapo tuulizane, haya mambo inasemekana all things ni mema na mazuri, si ndio? Unaweza kuwa saa hii umekosa kazi, ndio ufunzwe kuvumilia na kunyenyekea. God needs to help you ili hata siku ile atakuinua. Hutasimama mbele ya watu ulinge ati useme ni mimi. Wewe nani? Ukikumbuka vile ulikuwa umetamak na sasa umekuamuka, mwana amekuonekania, si utahumble yourself? Utakubali hiyo, utasema tu ni mimi sababu ni Mungu amenitoa. Sasa hiyo mambo unapitia saa hii, hiyo unapitia ni kwa mpangilio ya Mungu na kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata mimi niko na yangu napitia. Hiyo yote napitia ni sababu Mungu anataka kunitengeneza nikamilike katika hii kazi. Kazi ni mingi ya Mungu. Na unajua hiyo nimesema katika hiyo idara ya wanajeshi, ndio mtu atoke huko aqualify kupass out. Ana go through your training, very hard training. Inakuanga gumu kiasi ya kwamba nisikia mwingine akisema ati mkiwa kwa kiwanja hivyo mnafanya hizo mambo utapike. Kutapika ni kama kucheka. Trainer hawezi akakwambia ati kwanza upumzike utapike. Hiyo ni kama kucheka, unacheka hata haoni kama ni kitu. Sasa nasi kwa Mungu lazima tujifunze hiyo all things hiyo mambo yote ifanyike katika maisha yetu. Ndiposa siku moja nasemanga ushuhuda inakuanga tamu sana kwa masikio ya mtu kwa watu wale wanaisikia, lakini kwa yule amepitia hiyo ndio atoe ushuhuda. Imekuwa kilio, makamasi, kushout, saa zingine unalia hata kama unalia kama watu wanashangaa we unalianga nini, na ni wewe unajua. Sababu hiyo mambo yote kama imepapaswa ipite kwa maisha yako, hakuna shortcut. Hata Yesu alisema kama hii kikombe inawezekana niondolee. Alikuwa amefika kama sisi saa zingine, lakini akasema kama ni mapenzi yako na iwe hivyo. Hata sisi tutasema hivyo, Bwana, ikiwa ni mapenzi yako nipitie hii hali, nipitie hii. Umeheartbreakiwa, umefikia kama unajua upendo siku hizi sijui imefika mahali gani, ati una heartbreakiwa unajiua. Kwa nini? Ati una heartbreakiwa unatoroka kanisa. Kwa nini? Hiyo ilikuwa mpango ya Mungu, sababu hiyo hakuwa wako. Sasa ngojea wako anakuja. Jifunze kukaa gumu. Acha kuyubayuba kwa sababu tudogo kidogo. Unafikiria utaulizwa na wangapi na wangapi wa kuacha, na wengine ni Mungu tu anawaondoa anawaweka kando, sababu si walika yako huyo, hata si wa mpangilio ya Mungu. Unajua watu wanajifanya. Anaweza kuwa ni ndugu ama dada amejifanya amekupo, inaitwa aje kuulizwa? Acha niseme hivyo. Ati kupoz sawa hiyo, acha iseme hivyo, acha niseme ile najua. Sasa mnafika mahali mnaenda pamoja. Inafika mahali Mungu anaona sababu huyu dada nampenda sana na unajua moyo inaficha mambo mingi sana. Anaweza kuwa ni mbwa mwitu. Ako kanisani ni mbwa mwitu. Ama ni fisi, wacha nimuite lugha ile anaitwa ni fisi. Lakini wewe kwa macho yako unaona kaa ni Mungu. Lakini sababu Mungu anakupenda anamuondoa. Ni all things work together. All things. Si yale mazuri itakupendeza, hata yale mabaya. Milango ingine unaona kaa itafunguka. Ukifika hapo inafungwa. Sababu hiyo si mpango ya Mungu. Sasa ile ngumu ni kufit katika mawazo ya Mungu na mipango ya Mungu. Na hiyo mambo ya relationship, vijana wangu, wacheni kuwa watu wako na roho iko chini. Kwani kuulizwa na mwanaume mmoja na kuachwa na msichana mmoja ni kitu gumu aje? Unashindwa na kuvumilia heartbreak, na ukifika kwa nyumba upate huyo ulikuwa unalilia wiki mzima hata hajakusalimia. Hey, Jifunze kuwa huyo amekufanya utoroke kwa Mungu, ufike kwa nyumba ya kunyamazia wiki mzima, amechoka na wewe. Kaa kwa Mungu, ngojea mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukiona mtu mnaendanisha hivyo na imefika mahali imeshindikana, shukuru Mungu sababu hiyo imekuwa mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Pengine amekuokoa kwa majaribu. Kuna msichana alikuwa ameulizwa na kijana mwingine, wacha nisiongee sana hiyo, na wakaendanisha pamoja, na alikuwa ametupia kazi tumsaidie kuomba. Sasa hiyo katika Isaiah 43 verse 2 inasema, when you passes through the waters, I will be with you, and rivers they will not sweep you over. Bwana asifiwe. Ni hakikisho tu Bwana anatupea. Hata kama majaribu inaweza kuwa mingi, inaweza tupata, inakuja kama maji, inakuja kama mito. Ukweli wa mambo, Bwana ametuwekea hakikisho kwamba hatutaisha. Bwana asifiwe. Mimi ni ushuhuda ya kwamba kama bado si niko na miaka mingi kumuliko, nimepitia mengi. Unasikia saa zingine kama ni kukufa unakufa, unaona kama hutaona kesho, hata hujui kama hii mwaka itaisha, lakini Bwana ni mwaminifu kwa neno lake. Anasema hata kama utapitia maji, haitakubeba, hutabebwa. Unaonekana tu unaweza inama sababu ya mambo, lakini ukweli wa mambo utasimama sababu ni neno lake limetupa hakikisho ya kwamba even when you pass through water, I will be with you and rivers they will not sweep you over. Bwana asifiwe. Hautaisha. Jiambie siishi. Huishi, hata mimi siishi. Hayo yote hata ikuje ni sawa, kwa sababu simesemekana all things work together. Ikiwa tu ni mpangilio ya maisha yangu, wacha ikuje, na ni hakikisho ya kwamba mimi sitaisha. Bwana asifiwe. Sitaisha. Mimi sitaisha. Ni kugojeka umegojeka, hutakufa. Ni kukosa umekosa pesa, utarudi geshagi ati umekosa fees ya kusoma. Ni kwa muda tu, itapatikana. Ni rent umekosa. Our God is so faithful, atakupea. Bwana asifiwe. Saa zingine unashindwa itatoka wapi. Wewe utake kujua njia za Mungu si kama fikira zako. Njia za Mungu ni za ajabu. Bwana asifiwe. Njia za Mungu ni za ajabu. Hivyo hivyo tu unaona kama ni giza. Ngojea siku moja tu nuru itawaka. Hebu nikuhakikishie, kuna mchungaji alikuwa anasema kuna nuru iko, goja, nuru iko. Ni vile tu huioni saa hii sababu ni wakati wa giza. Lakini hapo mbele simama tu kwa Mungu na ugojee, nuru iko. Bwana asifiwe. Vijana shikilieni wokovu. Vijana shikilieni wokovu. Nje ni kubaya sana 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 sana. Nje ni kubaya. Si kurahisi. Heri wewe uko kwa Mungu. Heri wewe unajua kumtegemea Mungu. Heri wewe unajua kuomba. Heri wewe unajua unaye Mungu msaidizi. Si Mungu ni baba yetu? Imwambie nimekuja nataka hii, nataka hii. Na ni mwaminifu sana hata kupea. Kama anapeanga wengine, kwani wewe ni nani asikupee? Bwana asifiwe.
Hata kama utapitia hiyo maji, unafikiria sasa, unaona kama umeinama. We vumilia tu kuinama. Si unajua majaribu za zingine inafuja moyo, unakuwa chini, lakini ukweli wa mambo hakuna mahali unaenda. Huishi, huishi. Utasimama tena. Na usimame na ushuhuda ya kwamba kunaye Mungu anafanyia watu. Tunapendanga kusikia ushuhuda kama vile nimesema, nikwambie nimefanya, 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 nimeenda, nimefika. Ndiposa kabla nifike hapo, si ungeniuliza kulikuwa aje? Si mtu anatembeaga kasafari karefu, kasafari kengine, na inafikanga mahali hata hakuna mtu anakuelewa. Ukifika hata point uone hakuna mtu akuelewi, ujue sasa we uko jikoni ya Mungu unatengenezwa. Watu wakiwa jiko ya Mungu hawaeleweki. Hawaeleweki. Unawekwa kando, utengenezwe, ubodabodwe, ufinyafinywe, kiburi imalizwe. Ujue kunyenyekea, ujue kuinua Mungu, ujue kumtegemea na ujue kujiachilia kwa Bwana. Unafika mahali unasema I no longer live but Christ lives in me. Bwana asifiwe. Ndiposa ufike hapo, si utakuwa umefinywa. Ni hiyo tu kutingizwa, bado tu topic yetu si ni kutingizwa. Kuna wakati mmoja nilikuwa nimetingizwa. Hey, nikafika mahali nikaanza unaanza kujirudia, unashindwa ni wapi? Kwani ni wapi, ni nini nimefanya? Kwani inakuanga aje? Kwani ni mimi? Lakini siku moja tu katika hiyo hali ya kuwaza, kuwazua, kuomba, nashindwa ni nini, Bwana akaniambia nataka kukutengeneza, nikufunze kunitegemea. Nikufunze kunitegemea. Nikaambia Mungu ni asante, nipe hiyo nguvu na upe neema, unipe neema, sasa unifunze kukutegemea. Nafikiria siku anamtegemea sana. Unajua Mungu ni mwema sana. Mimi sifichi maisha yangu. Na pengine siku anamtegemea, pengine hata wewe utegemei Mungu. Wewe ngojea siku yako ya kufunzwa kumtegemea. Ikufike, ikufikie, ushikwe. Watu wote wanaondoka kwako, unaachwa kama peke yako. Wazazi hawakuelewi, ndugu zako hakuelewi, watoto wako hawakuelewi, mume hata wewe mwenyewe hujielewi, hata kulia inakuaga ndio maisha yako. Kulia. Kuna wakati nilikuwa nalia, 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 nalia masaa. Na hiyo saa nilikuwa jikoni ya Mungu ndio nifunzwe kumtegemea. Hata bado tu niko kwa jiko hiyo, sijakamilika. Unajua siwezi kasimama hapa nipige kifua niseme sasa nimekamilika kutengenezwa. Lakini kuna kashimo Bwana alinipitishia kakumtegemea. We, kalikuwa moto. Nikatingizwa kama hiyo inasemekana, hiyo inatingizwa, hiyo ngano. Lakini kwa neema za Bwana nilikuwa tu naambia marafiki zangu, mimi sioni kama nitatomboa. Sioni, sioni, sioni. Na wananipa moyo, wananiambia, hivi imekuwa na rafiki unaambia vile unaenda. Akaniambia, Susan, jipe nguvu, siku moja utasimama ushuhudie wema wa Mungu. Si ndio nakwambia sasa nimesimama, sikuisha. Vile Mungu anafanyanga, he doesn't stop the trials but he goes through it with you. Mungu hasimamishi majaribu. Kile tu anafanya, anapita na wewe, anapita pamoja na wewe. Daudi akasema, ingawa nitapitia ana ingĩkorwo ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati. Inasemwa aje? It is Psalms 23. Hiyo unagojea atiishe. Nimekuja kukuhakikishia haiishi. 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 Sema haiishi. Haiishi. Mungu atapita pamoja na wewe ndiposa ufike hapo ndio akutengene. Jua tu Bwana ako pamoja nawe. Kile tu anafanya atakushika na mkono wake. Kuna mtu alikuwa anatupea hadithi, sijui kama ni ya Biblia kama ni ya nini, wacha mimi nikupea, hata mimi nikupea nilipewa. Alikuwa anasema ate katika majaribu alikuwa anapitia, alikuwa aona kana ako peke yake, lakini usiku mmoja akaona ametembea, ametembea na amebebwa. Amebebwa, amebebwa na akapitishwa katika si, alikuwa ati wanatembea, lakini wakafika mahali akajisikia amechoka. Lakini katika, sio ni maono, si ati ni lilo story nakupea.
Akaona amebebwa na mtu, akafukishwa mpaka huko, akawekwa tena, akashikwa mkono. Sasa katika yeye alituambia, alisema ni kama ni malaika alikuwa anatembea na yeye. Alikuwa anasema ni malaika alikuwa anatembea na yeye. Mahali alifika nguvu zake zikaisha, akashikwa, akawekelewa kwa mabega, akafukishwa, akawekwa tena, akashikwa mkono. Hata sisi ni hivyo tu tutafanywa. Utabebwa na Mungu ufike mahali, ukifika tukipata mito, si yeye ni mwaminifu atatufukisha, tutavuka. Hata wewe tukubali kutembea na huyu Mungu, hata maliza hizi majaribu until akutengeneze uwe kile kitu Mungu anataka. Tamani kutengenezwa na Mungu. Na tukumbuka tulisema majaribu inafanyanga mtu akue. Sasa katika la mwisho sasa ni Psalms 34:19. At the righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. The righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. Majaribu ni mengi, lakini Mungu anatuokoa kutoka yo. Mungu anatuokoa kutoka yote. We usife moyo. Jipe nguvu, jiongereshe, usikate kuonyesha shetani mgongo, umemwambia umeshindwa. Usitake kurudi nyuma. Nyuma huko umetoka ni mbali sana. Mbali sana. Sasa kurudi ni hasara. Heri kung'ang'ana na kukaa huku kwa Mungu, sababu ametuhakikishia the righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. Atatuokoa kutokana na hayo yote. Ni nini hilo unapitia? Unajihisi kama umeshekiwa, umeshekiwa, umeshikiwa. Trust the Lord. It is a process. Unapitishiwa. Trust him. Utapita tu. Ukiwa mzuri utapitishwa kama vile gold inapitishwa kwa moto, inakuwa refined. Ndiposa utoke umeng'ara, lazima ukubali kupita hii process ya Mungu. Hii process ya Mungu, kuna mhubiri mwingine alikuwa anaongeanga juu ya, anaiita agri process, na pastor siku nyingine aliongea juu ya hiyo an agri process. Process ya Mungu saa zote sio lazima iwe mzuri, inaweza kuwa very ugly, ugly, mbaya sana. Ukitazama unashindwa kweli huu ni Mungu, na ni yeye tu ako hapo anakupitishia hiyo ugly process ndio akutengeneze kitu kile anataka. Nayo hiyo ugly process, unless you trust him, umpe roho yako yote, umwambie sasa Mungu, nimejiachilia kwa process yako, ndiposa unitengeneze niwe kile kitu nataka. Katika maisha yetu tunao matamanio makubwa. Unatamani kuwa a father one day. A father needs to be a strong man. Mzee anafaa kuwa mtu strong, mwili, kiakili na kimawazo na kiungu, ndiposa asimamishe ndoa. Mama anataka kuwa mama, sio strong mwili, hatukuwagi strong, lakini spiritually you need to be strong. Kiroho uwe mama muombaji, mvumilivu, anasikia vile mbingu inasema. Wewe ni intercessor wa hiyo jamii, mama. Na sasa saa hii hutaki kupitishiwa hiyo process ya kuhardeniwa, hutaki. Na ukifika huko mbele, unajua kuna mambo zingine huwezi kurudia kufanya. Kubali training ya Mungu saa hii. Utrainie the hard way, ndiposa mambo ikuwe rahisi mbele. You trust the process ya hard way, na huko mbele itakuwa rahisi, sababu umesha trainiwa kuwa mtu strong, kuwa mtu faithful. Sasa kama huwezi ukawa faithful ukiwa kijana, unaniambia utakuwa faithful ukiwa mama? You must train yourself to be faithful hata katika ujana wako. To be a righteous man and a lady, to be righteous hata ukiwa hivyo, uwe mtakatifu mbele za Bwana. Si ati mnasemanga ati sisi wa mama hakuna age, umri haina, age haina kukomaa. Ukiwa kijana uko kwa vijana wako, ukienda kwa wazee wako, ukienda kwa wamama wako. So train yourself to be strong in the Lord. Bwana asifiwe. Ndiposa sasa mambo ukienda huko mbele ikuwe rahisi kwako. Na kuwa saa zingine nimekuwa harsh kwako, lakini si kwa, wacha nikuambie reality ya mambo. Unaona sasa saa nyingine unaweza sema ati kasichana kama haka kanatongozwa na vijana sababu ni kasichana. Hata ukiwa mama kama mimi bado wako. Hakuna wako. Jifunze kuwa msichana mtakatifu mbele za Bwana. Kama Wakati wako wa vijana wa kuoa haijafika, sema no sababu haijafika. Ndiposa ukifika huko mbele, hata ukichongozwa na wazee wale hawana tabia nzuri, utakuwa na nguvu ya kusema no. Kama saa hii huwezi sema no, hata huko mbele hutaweza. Train yourself to say no to ungodly. Bwana asifiwe. Na to say yes to the righteous things for God. Bwana asifiwe. Train yourself the hard way. Inaweza kuwa ngumu, lakini train yourself. Vile unatingizwa na mambo, jikaze, jifanye ngumu kabisa. Mwishowe kabisa, kabisa, trials refine, strengthen and position you to help others. Inakurefine, inakusafisha. Hii majaribu inakusafisha. Majaribu ni kama moto, inakusafisha, unakuwa msafi, inakupa nguvu ya kusimama. Ile kitu ilikuwa inakusumbua last year, wacha isikusumbue this year. Kata kauli ya kuachana na tumambo tudogo tudogo ya kukusumbua. Sababu nayo tena inakuposition mahali unaweza saidia mtu mwingine. Unaweza mwambia kuna wakati nilikuwa napitia hii na nilifanya hii, niliongea hii, nilifanya hii na nikasimama, ndiposa nimesimama. How will you help someone kama wewe mwenyewe ulishindwa? Kwanza ushinde ndio usaidie yule atakuwa hapo. Sasa tuseme kama hawa wanalika wamekomaa, si kuna wanalika nyinyi sasa mko mmekomaa. Nyinyi si wale sasa wa grade 10 hivyo, wa form 1 hiyo inaitwa form 2, form 3. Sasa nyinyi mmekomaa. Sasa ni nyinyi mtajishikilia mkaze mwendo, ndipo mfunze hawa wasichana wadogo jinsi ya kukaa wakiwa watakatifu mbele za Bwana. Mfunze vijana vile watakaa wakiwa watakatifu mbele za Bwana, sababu nyinyi mmezaji position, mmepitia hiyo. Umepitia hiyo. Ni kajia unamwambia, hii kajia ni rahisi. Hii kajia mtu anaendanga hivi, anafanyanga hivi. Kama sasa mimi niseme hivyo, si nimekaa kwa doa, naweza shauri mama ameoleka juzi, sababu nimeshapitia hiyo. Ni vivyo tu na wewe, sababu sasa wewe umekomaa, kunao wadogo wako nyuma yako, watahitaji ushauri kwako. Utawashauri aje kama wewe hujasimama vizuri? Hukuweza kushinda ile majaribu. Wakati ulikuwa unatingizwa, ulisimama vizuri? Ulisimama vizuri ama uliinama hivi ukastukia umeanguka ukainukia huko mbele? May God help us. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana atusaidie. Unajua hatuwezi kwa nguvu zetu, bali Roho wa Bwana akiwa pamoja nasi. Na tutamani, na tutamani. Ukiona shida, jua tu ni process, ni process, ni process. Kama vile sisi wamama tunaendaga kupata watoto, inakuanga very painful process, lakini hiyo process inatufanya kuwa tunaitwa mama wa mtu. Si ni process? Kama sitakubali hiyo process, how will you be called a mother of somebody? Nitaitwa. Lazima nikubali kuvumilia hiyo process. Wacha ukitingizwa, kumbuka ni mpangilio wa Bwana, anataka utokee umeng'ara kama dhahabu, na siku moja utashuhudia wema na ukuu wa Mungu katika hii dunia. Kabla hatujatoka, utashuhudia wema na ukuu wa Mungu katika maisha yako. Si mbarikiwe sana. Amen.